Mungu tumeamka salama, Alhamisi tulivu, Alhamisi yenye furaha, yenye furaha ya Libasse Gueye, ya Libasse Gueye.
Furaha ilipo kasi yake.
Magoli yake tu yanatupa raha na Simba bwana. Tunanawili, hatuna wasiwasi.
Kwa kuangalia mchezo wa jana, unaweza ukasema kwamba Simba imeshaanza kupata muunganiko.
Bado kwa sababu tuna maingizo mengi lakini tuna mwalimu mpya, ila kwa mwanzo tuliouanza nadhani tumeanza vizuri kwa sababu kwenye ligi nadhani mechi yetu ya kabla ya kucheza na Mashujaa kuna mechi ya Mtibwa tulipata sare na hatukuona kiwango ambacho kinaridhisha, lakini baada ya kuingia maingizo mapya tumeona kuna mabadiliko wachezaji walioingiza. Tumeona Innocent Yaula, tumeona Liemba kwa dakika chache, lakini tunaona Libasse Gueye kazi yake anafanya. Tumemwona Dickson Kibabage, kijana ambaye sikutegemea kama atafanya kile anachokifanya.
Naam.
Kwa hiyo tumekuwa na kikosi ambacho kilichokuwa tumeingiza watu bora, na nimefurahi zaidi viongozi wanasema wanatengeneza kikosi cha mashindano ya kimataifa ya msimu ujao. Kwa hiyo kama misingi inaanzia sasa hivi, msimu ujao Simba tutacheza fainali klabu bingwa Afrika.
Unasema kweli?
Tunacheza kwa sababu kama miaka mingine tulifanya maandalizi na kuna hatua tulifika ambazo wengine hawana uwezo wa kufika mpaka leo bado wanakuja kuomba misaada kwetu.
Naam.
Sisi tukipambana tunacheza fainali kwa sababu kuna watu wanahangaika kufika hata robo, lakini hawajui wanafikaje hizo robo. Leo wanakuja kwetu kuomba misaada.
Misaada gani unakuja kuomba kwenu?
Si wanataka tuwasaidie, tunafanyaje? Lakini si tuwaambie, si ukweli wetu, waga timu yetu waga inakuwa bora, hatuna mambo mengine. Sasa kama wao timu yao bora, wana uhakika kwa 100% kwamba kina Depo, akina Okelo ni bora, waende wakacheze mpira.
Hapo umemtaja Depu na Okelo hapo.
Wachezaji ambao walipambwa, wachezaji ambao walitengenezwa sana, wachezaji ambao walionekana wao ndio bora dunia nzima kama akina Lionel Messi. Watu wamefikia hatua ya mbali kumfananisha Okelo na nini na yule wa Barcelona Lamine Yamal.
Lamine Yamal.
Ni kosa sana kubwa hisi, yaani mnakosea sana wachezaji wa nje. Wenyewe wakisikia wanaweza wakawashtaki.
Kwa ulivyomuona Okelo kwenye michezo michache aliyocheza pale Jangwani, kile kinyongo cha kumkosa bado kipo?
Simba hatujamkosa Okelo. Simba hatukuwa na target na yeye. Alosema yule alifeli tu kusema. Mimi nikwambie kitu. Simba hawasajili kienyeji kwa makelele makelele. Okelo aliimbwa sana. Si hatusajili mchezaji wa kuimbwa.
Kiongozi alisema kwamba wao ndio wa kwanza kutupa nyavu kule.
Labda sangine falsafa yake mwenyewe kajisikia siku ile ni mradi awachemshe watu. Lakini Simba wana kamati ya usajili. Kwani yeye anahusika na kamati ya usajili?
Yeye ndo anatoa pesa bwana.
Sio kweli. Simba ina utaratibu wake bwana. Ukiona mtu kasema hivyo labda mwenyewe alikuwa na mipango yake anataka kuchekesha watu. Kawachekesha imeenda. Simba walowataka ndio walowasajili. Kuna hamna mtu ambaye mtu alikuwa anajua Simba anamtaka Libasse Gueye.
Sio Okelo tena.
Wewe unamjua Gay? Kuna mtu walijua Simba wanamtaka Innocent Yaula au Liemba. Wachezaji wanasajiliwa kwa staili ile. Mchezaji anakuja uwanjani kucheza mpira, sio kutengeneza lap katuni kwamba lap katuni unamchekesha mtoto wako acheke kidogo, mtoto akinuna akitaka mara umempa popcorn. Sisi tunataka wachezaji ambao wanaonesha uwezo uwanjani. Wachezaji tunawasajili wote. Hakuna mchezaji ambaye kachekesha, hakuna. Wachezaji wote bora.
Hawachekeshi.
Hamna anayechekesha. Sasa wewe tunaona wameenda kusajili Damalo, nguvu nyingi, akili ndogo. Kila mechi kadi nyekundu, kadi.
Kuelekea mchezo wa Jumamosi, matumaini yako je, kwamba Simba atatoka kwa heshima kwa Mkapa?
Mechi ya wapendanao. Jumamosi ni wiki ya Valentine Day kwa wazungu wazungu, wiki ya watu wanaopendana.
Naam. Naam. Naam.
Wana Simba tunapendana sana. Kwa hiyo Jumamosi tunaenda kuangalia kama vile kitu cha kwenda kujifurahisha. Na siku hiyo vizuri tuvae jezi yetu nyekundu tupendeze, kwa sababu jezi nyekundu na ndio jezi yetu ya nyumbani. Kwa hiyo wale wa Mali si hawajafungwa katika mechi zao walizocheza zote, wameruhusu goli hilo, kawafunga Neo Maema.
Naam. Moja pekee.
Tena Neo Maema yuko Simba Sports Club.
Naam.
Ne sawa. Sasa tunakuja kuwadhihirishia kwamba hawezi kuchukua pointi zote kwenye timu yetu. Tunaenda kuwaonyesha uwezo na tuhakikishe wana Simba wanatoka siku hiyo wakiwa wana furaha, kwa sababu tushajua kuna mashindano hatupo. Tunachofanya tunaenda kurelax na mtaenda kuangalia starehe zidi ya starehe ya mechi zote zingine mlizoziona Jumamosi.
Naam. Na mpinzani wenu naye kule visiwani Zanzibar atafuzu kweli?
Lolote liwakute, sisi timu yetu Farabati pamoja na wale JS Kabylie Jumapili.
Ila uzalendo.
Hakuna uzalendo katika nchi hii. Uzalendo katika kulinda amani tu ya nchi. Ili mradi watu wasipigane, katokea vurugu hiyo tunafanya. Na hilo ndio tunasisitiziana tukikata mmoja mmoja, wewe baba, nchi ya kwetu tulinde nchi yetu. Yaani hiyo ndio maneno tunayozungumza. Lakini kwenye dakika 90 sisi na wale mwiko nyuma, wale lolote liwakute.
Naam.
Yaani huo ndio ukweli, wale lolote liwakute na wale wanatolewa. Na sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba zile mwaka robo mnazozisema hatufiki kwa kubahatisha. Tunacheza mpira na tunatumia akili na maarifa yote.
Leo wanaitafuta mwaka robo kwa meno na kwa mbinde na misaada wanaomba. Sasa sisi tuwaambie, sisi ndo wa kwanza kufanya wao wafungwe, wasiingie katika hiyo hatua.
Hesabu za calculator zinaweza zikagoma kabisa kule visiwani Zanzibar.
Kwani hiyo calculator iseme uongo?
Hesabu rahisi kabisa.
Kuna time unaenda ukabonyeza calculator na yenyewe ikakuongopea vile vile. Ukaanza kupiga hesabu hii hivi ili kweli. Kwa sababu hiyo calculator mpaka unaandika pale, unatubidi utumie akili yako.
Naam.
So umeweka calculator isome, utumie akili. Sasa akili hizo wanazo. Akili hizo tunazo Simba tu.
Kwamba waje kuchukua mbinu kwenu.
Na si hatu wapi, sisi tunawapa mbinu mbovu, mbinu chafu. Wale sisi tunataka watolewe, turudi kwenye ligi huko katika huku wanapofanya mipango yao ya nje huku. Huku turudi, tuane huku tucheze tena klabu bingwa.
Tukirudi huku tarehe 1 nayo sio mbali inakaribia.
Hatuna shida, sisi hatuna shida. Si mechi yoyote kwetu finali. Kwanza tambueni Watanzania na nyinyi waandishi nakwambieni. Simba hamna mechi nyepesi kwenye ligi hii. Hata timu ikiwa inaburuza mkia inakuwa finali. Kwa mfano mechi yetu ya juzi dhidi ya KMC. KMC kuna vitu vya ovyo wamevifanya sana juzi mpaka tunacheza ile mechi jana.
Naam.
Lakini mwisho wa siku hatujawafunga.
Mafungo.
Lakini nyuma kuna watu. Sasa tuwaambie wale watu wanaosaidia KMC. KMC ana hali mbaya. KMC timu yetu ya Kinondoni na sisi leo inatuuma. Wawasaidie na mechi zingine KMC apande juu ili mradi upinzani uwepo. Hilo sio wameenda kutoa mimacho tu kwenye Simba kwa sababu KMC haina kumkomalia Simba. Lakini si tuwaambie watu kama wale watu kama wale wakina KMC wale wakiwatia nguvu, si wale tunaenda kuwatia wana mapembe, watamalizia mbele. Tunaenda kuwatia mapembe tu. Kwa sababu gani wewe inawezekani wewe una nguvu zako usaidiwe na mtu ili mradi mkomalie Simba. Haya wamesaidiwa, wamekula gongo mbili. Wewe unajua sababu ya yule golikipa wa KMC jana kushika kichwa lile goli la Libasse Gueye?
Hapana, hapana, tupe hiyo za ndani kabisa hizo.
Mganga alishaaminisha wa huko upande walikopewa kwamba pale wale Simba wakifika goli waliona.
Za ndani hizo.
Sasa Libasse Gueye kwa sababu kuna kitu amekuja nacho anafunga kiunoni. Analiona goli hata ukilificha, hata ukilipeleka dunia ya saba.
Na walisema sana bwana kuhusu, walisema ni shanga.
Asili ile ya watu. Kila mtu ana asili yake. Ushaona mzungu anavaa shanga, sio asili yake. Lakini Mwafrika avai shanga. Kama wewe kama familia yako hamna mtu anavaa shanga, basi nyie mafolena. Tanzania tuna asili yetu, kwani Wamasai wanauza hadharani, wanauza nje? Kwa nini mtu akivaa umshangae wakati zile zinauzwa hadharani?
Wanauza hadharani.
Ingekuwa tusi Wamasai wangekuwa wanasambaza barabarani wanatembea. Leo mtu eti akiona shanga kwa mwanamke kavaa, mtu anatetemea. Anatetemeka nini? Mbona Masai atembea nazo barabarani?
Ni utamaduni huo.
Ndio utamaduni wetu Tanzania. Watu wanakataa utamaduni. Utakuta mtu limevaa libwanga lisuruali hilo, utamaduni wa Kimarekani, wewe ndio utamaduni wako. Si utamaduni wetu ndio huo. Mwanamke mzuri ili akupendezeshe lazima avae kile kitu. Ile ni starehe na yale ni mahaba. Sawa? Na hata wewe ukitaka ndani unavaa mwanaume. Ili mkeo ashikishike.
Unaiona Simba ikifuta uteja kwa Yanga tarehe 1?
Sisi sio mateja kwao bwana.
Uteja yani
Hakuna mechi ya mipango mipango sisi hapo tukafungwa kwa sababu si wateja. Kipigwe mbungi. Lipigwe mbungi.
kwamba mali iwekwe kati.
Lipigwe mbungi. Hamna mipango, lipigwe mbungi.
Amkimbii?
Lipigwe mbungi, Simba lipigwe mbungi baba. Unajua Simba si uzuri wetu. Kwanza tukatai kufungwa.
Naam.
Wana Simba wote asili yao wanajua mpira una matokeo hayo.
Matatu.
Ndio maana wana Simba mpaka leo unaona wana relax. Jana tumecheza mechi pale uwanja umejaa 10 15.
Naam.
Wale jamaa wanashinda kila mechi. Mapengo kibao pale ndani. Kwa sababu wao hawapendi mpira, wao wanapenda maneno na propaganda na mipango. Sisi tuna imani kwamba timu yetu ni bora na tuhakikishie wale wanetuongoza. Tunapoumia wajue tunaumia kwa namna gani. Sisi tunapenda timu yetu, hatupendi kitu kingine nje ya timu yetu. Ndio maana unakuta kila mwana Simba timu yake inapocheza anahakikisha anaenda uwanjani kupambania timu yake iweze kupata matokeo.
Naam.
Kwa kelele, kwa kila anachokijua yeye. Timu ikipoteza mwana Simba anaumia kutoka moyoni. Ndio maana ikitokea mijitu inaongeongea ovyo watu wanakuja kukuataki live. Kwa sababu kuna vitu wewe wale watu unakuwa unawakwaza kwa maumivu ya timu yao.
Naam.
Sawa?
Ndio.
Sasa Jumamosi Simba tunacheza mechi ya kukamilisha ratiba na kuhakikisha tunalinda heshima yetu kwenye mashindano ya CAF, tusitoke na pointi mbili.
Ndio.
Mwenye mahaba na klabu yake anatoka Bukoba, anatoka Mwanza, wapi, anakuja kuangalia Simba, ona. Lakini kuna mtu mwingine hana mahaba na timu yake, Simba inacheza, anaenda kwenye mambo mengine, anaacha Simba.
Ah, mambo mengine tena
Kwa sababu ngoja, kwani Simba wacheze Jumamosi?
wanacheza.
Kuna watu wanatoka leo, anaondoka leo anaenda Ulaya, anaacha Simba.
Ah, Shabani Ulaya tena.
Mtu asisafiri.
Anaacha.
Omba tufanye kwa mfano ndo sababu za kwenda uko unapoenda wewe mpaka Jumatatu wala uendi kazini. Kwa nini?